Habari za asubuhi watazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo, karibuni katika habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu. Watumiaji wa barabara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kipande kinachounganisha chuo hicho na eneo la Ubungo Msewe, wamelalamikia hali duni ya usalama, ambapo vibaka hivi sasa wamebuni mbinu mpya kujifanya wanafanya mazoezi na kutekeleza matukio mbalimbali ya kihalifu.
Kutoka chuo mpaka getini si salama sana, si salama sana. Na kutoka getini kuja sasa kuelekea Ubungo Msewe na Golani kwa ujumla, usalama ni mdogo sana. Usalama ni mdogo kwa maana gani? Watu wage wana vibaka wanavizia. Kuna wengine wanaikti wanafanya mazoezi, kumbe hawafanyi mazoezi.
Ajabu, sisi tunataka washe pikipiki tumkamate, tumkimbie, tumkamate huyu mwizi hapa. Tunashangaa huyu mwizi amenyanyuka tena. Anapepesuka pepesuka akakota ile pochi akaingia porini huko. Then alipoingia porini, sasa kwenye kuingia huko porini tukapaki pikipiki tuweze kuingia huko porini, kuingia in short ile pori hata kwa halisia kawaida huwezi ingia. Nimejifunga sana. Tukatoa taarifa kule juu kwa maaskari auxiliary wale wa chuo. Wakaja wakaingia kufanya inspection ndani huko. Kuingia wakakuta risasi 81 kwa siku ile. In short ile eneo ikishafika kwenye mida saa 12 ni eneo moja ambao baya sana natisha.
Abiria wanaosubiria usafiri wa kwenda maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam katika kituo cha simu 2000 wamelalamikia kitendo cha baadhi ya madereva kutoingia ndani ya kituo hicho hasa nyakati za usiku na kusababisha adha kubwa kwa abiria kusubiria usafiri kwa muda mrefu kituoni hapo.
Mabasi yanajauzia njiani, mengine yanabadilisha ruti. Ndio kama hivi tuko mpaka saizi hapa na wote tunaenda Mbagala. Mbagala tunafika saa ngapi?
Nyie ambao mnaingia huku hali inawaathiri vipi?
Inatuathiri sana. Sasa kama si kama hivi watu wazima kama sisi watu wanawake tunahitaji tuwahi nyumbani kwenye familia. Tunawahi kivipi sasa hivi? Na wakati bado tupo kituoni mpaka sasa hizi.
Hali ni ngumu, usafiri unasumbua sana. Tumekuja kuanzia saa 1, usafiri hatupati. Kwa hiyo tunaomba wenzetu wenye uwezo serikalini wazingatie hili. Tunachelewa kuwapikia watoto nyumbani, tuna majukumu mengine nyumbani. Kuanzia saa 1 tuko hapa, magari mengine yanabadilisha ruti. Kwa hiyo tunabaki tunaangalia wengine kukimbizana kwenye usafiri, hatuwezi.
Kuna baadhi ya hatua ambazo tumeshaanza kuzichukua kwa maana nashirikiana na matrafiki wangu hapa polisi kuweza kuwaeleza namna ya kufuata taratibu, lakini pia nimejaribu kutafuta orodha ya magari yote ya kituo hiki kujua yako mangapi, ninayo pale ili kubaini ni gari gani ambayo inaweza ikawa ina diverge njia ili kuweza angalau kutusaidia kwa wakati fulani kuweza kufuatilia kwa mtu ambaye hajafuata utaratibu.
Na chama cha mawakili Tanzania TLS kimekemea tabia baadhi ya viongozi kutoa matamshi ambayo yanachochea uvunjifu wa amani nchini, na hivyo kimewataka viongozi wote kuhakikisha kuwa wanatii sheria na kutoa kauli ambazo sio za kuhatarisha usalama wa wananchi.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio yanayoashiria kubeza na kutuhumu taaluma ya uwakili kwa vigezo mbalimbali ikiwemo tuhuma za ukosefu wa uzalendo. Pia kumekuwa na matukio ya kutotoa heshima stahiki kwa taaluma na wanataaluma wa sheria kwa kukamatwa na kuwatuhumu pamoja na wateja wanaowahudumia, kuwadhihaki na kuhamasisha uvunjifu wa sheria za nchi kwa makusudi dhidi ya mawakili, vitendo ambavyo vinafanywa na kuchochewa na watu mbalimbali wakiwemo watumishi na viongozi wa serikali na wale wanaojifanya kuwa ni wanaharakati huru. Tunapenda kukumbusha umma na viongozi kuwa mawakili wana wajibu kwa wateja wao wenye shida mbalimbali za kisheria kama vile kuwawakilisha kwenye mashauri ya jinai na madai ili waifikie haki ya kutoa ushauri wa kisheria katika masuala mbalimbali na kujengea uwezo kupitia elimu ya ufahamu wa sheria.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Kipindi cha Kumekucha Kishindo kinafuata muda mfupi ujao.